So kuna mara baada ya huyo mchezaji wa kikosi cha Young Africans kutambulishwa, na hapa namzungumzia Laurindo Maria Aurelio, ama ninyi wengi mnamfahamu kama Depu, mchezaji ambaye ametambulishwa siku ya jana na kikosi cha Young Africans. Kuna watu ambao wamemtazama mchezaji huyu na kuzifuatilia takwimu zake na kudhibitisha kwamba sio mchezaji ambaye ana takwimu nzuri, kwa sababu kwenye michezo 38 iliyopita ya ngazi ya vilabu amefunga mabao matatu peke yake. Yes, huo ndio ukweli. Lakini hawajataka kwenda far. Mimi nimeamua kwenda far kidogo kwa ajili ya kuzitazama hizi takwimu, kwa sababu mwisho wa siku takwimu sio kitu peke yake ambacho kitamaanisha huyu mchezaji ni bora ama si bora. Lazima uwe na kitu kingine ambacho kinaambatana na hizo takwimu. Na kitu hiko ambacho nimeona ni dakika, mgawanyo wa dakika na hatari ambazo mchezaji analeta. Ukitazama kwa mujibu wa mgawanyo wa dakika, percentage ya Depu kuanza kwenye vikosi alivyokuwepo ilikuwa ni 6% peke yake. Yaani ni 6% peke yake. Let's say ndani ya kikosi cha Young Africans ni mchezaji gani ambaye hana nafasi kabisa ya kuanza? Unaweza ukammention ni mchezaji yoyote huyo huyo ambaye umemtaja, ambaye unadhani ana nafasi ndogo sana ya kuanza ndani ya kikosi cha Young Africans, ni sawa sawa na Depu jinsi ambavyo alivyo, kwamba alikuwa na 6% tu ya kwanza, nafasi ndogo zaidi. So 94% ilikuwa ni uhakika huyo mchezaji kutoanza. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini pia average minutes za kucheza za Aurelio zilikuwa ni dakika 11. So anawezekana akawa amecheza michezo 38, ni ukweli kabisa, michezo 38. Lakini kwenye michezo 38 huyu mchezaji hakuna hata mechi moja ambayo amecheza kwa dakika 90 zenye ujazo. So ukichukua michezo 38 ukazidisha michezo 38 ukazidisha mara 11 kwenye hizo dakika ambazo tunadhani mchezaji ndizo ambazo amecheza, hapa tunazungumzia dakika 418. Dakika 418 ukizigawanya kwa michezo 9, kwa dakika 90, maana yake tunazungumzia michezo minne. Hiyo ni simple mathematics kwamba kwenye ujazo wa dakika 90 mchezaji huyu kacheza michezo minne peke yake. So kwenye michezo hiyo minne amehusika kwenye mabao matatu. Umeona jinsi nilivyo break down hizo dakika zikaanza kukupa msingi. Yaani sawa, leo mtu anaweza akakwambia nataka nikwambie kwa mfano kama Selemani Mwalimu Gomez ndani ya kikosi cha Simba, dakika mechi alizozicheza, ukiziangalia mechi zinaweza zikawa ni nyingi, lakini ukijaribu kucompensate zile dakika ambazo amecheza unakuta dakika chache sana. So hilo ni jambo la kwanza ambalo watu hawajahitaji kwenda far zaidi kwa ajili ya kumfahamu Depu Aurelien na kujaribu kuzitazama hizi takwimu zake. Lakini jambo jingine ambalo nadhani watu hawajahitaji kwenda far zaidi ni je, sehemu gani ambayo Aurelien alipata nafasi kubwa sana ya kucheza, na alivyopata nafasi kubwa sana ya kucheza ni nini ambacho alichokifanya kwenye hiyo nafasi aliyopewa. Nafasi kubwa amewahi kuipata ni kwenye timu ya taifa ya Angola, ambapo amecheza kuanzia timu za vijana mpaka kwenye senior team. So kwa mujibu wa takwimu ni kwamba kwenye timu ya timu ya taifa Depu amecheza almost michezo 17. Kwenye hii michezo 17 Depu amefunga mabao 15. Imagine, kwenye michezo 17 ya timu ya taifa amefunga mabao 15. So ni mechi mbili tu ambazo Aurelien hakuhusika na mabao moja kwa moja. Inaweza ikakueleza kitu kwamba ni mchezaji mzuri kwa kiasi gani na ni mchezaji hatari kwa kiasi gani, na unahitaji kimsingi kuwa na mtu kama huyo ambaye anatokea kwenye timu ya taifa kama hiyo, and then akawa na hizo numbers. Na nimependa kitu ambacho aliandika mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani kinamaanisha vitu vingi sana. Naomba nikusomea alichokiandika mzee wa Jambia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu Depu Aurelien. Anasema partnership hii imezalisha goli 13 kwenye mechi 12 na MVP mara moja wakiwa na timu ya taifa ya Angola. Umesikia eh? Magoli 13 kwenye michezo 12 na MVP mara moja akiwa na timu ya taifa ya Angola. Nimeambiwa Pedro Gonçalves ameomba kuvunjiwa mkataba bila malipo kama Depu asipofanikiwa Young Africa. Inanikumbusha story ya Jose Mourinho na Didier Drogba Wakati kichwa cha tajiri Roman Abramovich kina majina makubwa kama Andrei Shevchenko, Milan Baros pamoja na wengine wengi, kichwani mwa Jose Mourinho alikuwa na jina moja tu, Didier Drogba. Jose alimwahidi Roman kuwajibika kama Drogba asipowasha moto darajani. Kwa hiyo msiwaone hao jamaa wanacheka hapo, lakini hawachekeshi, wana jambo lao. Pamoja na kwamba ana futi 5.11, Depu ni mzuri sana hewani. Ananikumbusha tana Tim Cahill Liep, yake si nzuri sana. Anyway, nawatakia kila la heri. Ameweka hiyo, na kwangu mimi mara zote nimekuwa mimi si kimitazamo pamoja na siendani na mzee wa Jambia, lakini kwenye ile eneo ninawezekana nikawa nimekubaliana naye 100% kwa sababu unaweza ukaona kwamba Depu bana mara baada ya kumaliza michuano ya COSAFA, timu nyingi sana sa pale Afrika Kusini zilikuwa zinamhitaji, and I don't know kwa nini dili lake liligoma, lakini we can tell kwamba alipata dili la kwenda nje ya nchi, so likawa limechukua hiyo nafasi. Lakini siku za hivi karibuni unaweza ukawa unaona yeye mwenyewe hakupata nafasi, hakupata sehemu ya kucheza mara kwa mara, and now amepata sehemu ambayo ana uhakika wa kucheza mara kwa mara. Yeye mwenyewe anahitaji kutafuta possibility ya kufanya vizuri. Mfano kwenye Liga Porto alicheza michezo 24 akafunga magoli 3, lakini hii ni michezo 24 numbers, dakika alizocheza ni 892, dakika chache sana. Kwenye Super League Siberia ya Azerbaijan alicheza michezo 17 akatoa assist 1, lakini huko alicheza dakika 371. So ukijaribu kufuatilia unagundua ni mchezaji ambaye hajacheza dakika nyingi nyingi sana, na anaweza kucheza maeneo mengi, so far, maeneo kidogo mengi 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 kidogo. Anaweza kucheza kama central forward, second striker, right winger na left midfielder, lakini most likely ni central forward. Mimi binafsi naamini Bwana Laurindo Aureliano Depu anaweza kufanya mambo makubwa sana akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans with no doubt. Ninaamini kwenye mazingira namna hiyo kwamba anaweza kufanya makubwa. Ni aina yake ya uchezaji ndiyo ambayo itakayomvutia, itakayompa nafasi na jinsi ya kujituma na kufunga magoli, kwa sababu kinachohitajika ndani ya Young Africans wanatengeneza nafasi, lakini conversion rate ya Young Africans ndiyo hiyo ambayo si kubwa sana. So, wanahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kufunga, kubadilisha yale magoli, kuwa zile nafasi kwa magoli. Na mimi naamini kama atafanikiwa kwenye hilo anaweza akamchallenge Prince Mpumelelo Dube. Nimeona Clement Mzize amepona, lakini kuna pia Emmanuel Manengo ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo. So ana kazi kubwa sana kufanya na kuionyesha dunia kwamba kweli alikuwa na deserve kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni hayo kwa sasa. Naitwa Almachius Boniface.